Vizuri, muda si mrefu mtakuwa mnaiona hapa na Mungu atakuwa anatenda. Watu walikuwa wanasema kwamba ule mtu wa Mungu hatuelewi mambo yake, lakini itaeleweka tu wakati nitakuwa ninaondoka hapa, wakati mchawi atakufa na mganga aanze kuharisha harisha ovyo ovyo, ndio utasemekana chenye nilikuwa ninasema, sababu unajua kwamba kuna kitu cha Mungu kitaenda kutendeka. Kwa hivyo sikae mbali sana, najua kwamba kuna vitu Mungu ataenda kutenda kabla muda hujaenda tu, yani mbali sana. Na tunawakaribisha kanisani siku ya Jumapili kesho, tuhubiri, tuabudu pamoja, tuabudu pamoja na Mungu atatenda. Tunaitwa Wana Fireland Church International, tuko pale Katheri na katika mji huu wa Laikipia County Nanyuki. Ana pia ninafanya kazi na nabii wa Mungu Prophet Dr. Tito Lemo akiwa pale Machakos Kangundo, nabii wa Mungu. Kwa hivyo my viewers all over the world, tuko hapa maeneo panaitwa Karasi. Karasi iko sehemu ya Nanyuki ambako ni maeneo ya Laikipia County. Tuko hapa tunahubiri Injili. Hii maeneo ni maeneo ambayo hainanga stage ya bodaboda, na leo ninataka kuachilia nguvu ya Mungu kuwe na stage ya bodaboda hapa katika jina la Yesu. Wenye ambao walikausha kusikue hii maeneo isikuwe kubwa sana, wakamwaga madamu damu hapa, mambo itaenda kupendeza, sababu damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Kutoka 12 mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoingia nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe siku kuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe siku kuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiyo katika nyumba zenu kabisa. Haleluya. Baba, asante kwa neema yako na kibali, ni kwa ajili ya neno lako mtakatifu, na leo unatukuzwe, maana unaweza. Na kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hata kama mchungaji wako alikuambia usiende crusade, usipige vigelegele, pigia Yesu makofi na vigelegele. Maana muda si mrefu tutakuwa tunanyongea hapa, tutakuwa tunaomba na Mungu atakuwa anatenda vitu vikali. Kwenye hiyo kitabu cha hiyo kitabu ya Kutoka, hiyo kitabu ya Kutoka 12:13 imezungumza about damu. Wakati ulikuwa nini? Ilikuwa ni wakati wa Passover ambako watu wengi hiyo wakati walikuwa watu wanauawa, wakati vijana wanaume walikuwa wanauawa. Baadaye ilikuwa inasemekana kwamba damu ilikuwa inawekwa kwenye damu ilikuwa inapakwa kwenye milango. Wakati hiyo damu ilikuwa inapakwa kwenye milango, wakiwa wanapitia pale walikuwa wanaona kwamba hapa tayari wameuawa, lakini walikuja kuambiwa na malaika na wapake damu kwenye milango. Na baadaye walipokuwa wanapaka damu kwenye milango, wenye walikuwa wanakuja walikuwa wanapata, wakiona hiyo damu wana pass over to the next door. Wakipata to the next door, wakipata pia kuna damu, they go to the next door. Lakini baadaye mambo inakuwa fresh. Ulikuwa ni wakati wa Musa ambako Musa alipozaliwa na mama yake, that time vijana walikuwa wanauawa, lakini baadaye mama yake Musa na akamchukua akaenda mpaka kwenye mto na akamweka ndani ya katatu fulani, akamweka kwa mashua kadogo, na baadaye akamwacha ndani ya maji. Mtoto ambaye ni wa mfalme alipokuwa anaenda kwenye mto akaona kama mashua kanatembea, baadaye kuangalia akakuta kuna kamtoto pale ndani. Alipokuta kamtoto pale ndani.
Akachukua na akachukua na kale ka mtoto akaenda akakapeleka pale nyumbani, na wakaanza kutafuta maid wa kukalea. Baadaye kukaa kunatafuta maid wa kukulea, ndipo mamake akatafuta na akakachukua, na baadaye akawa anakalea pale. Nini nilitokea baadaye? Mama alikuwa anaenda kukanyonyesha. Nisikilize kwa makini, that time kunayo damu ilikuwa inafanya kazi, na katika damu kuna maagano, kuna agano ya damu, kuna agano ya damu, kuna agano ya damu. Nisikilize kwa makini, kuna watu wana sacrifice wazazi wao, damu ikimwagika tu hivyo, ama as they sacrifice hiyo damu ya mzazi wake, ule mtu unaona anaanza kununua magari, anaanza kujenga magorofa, anaanza kuwa na vitu vikubwa mingi. Nisikilize my brother, my sister, wherever you are, katika jina la Yesu Kristo, kuna mambo yamefanyika kwenye maagano ya damu. Kwenye damu, unapoenda kwa mchawi ama mganga, anakuchanja chale. Kuna watu wamechanja chale, kuna watu wamechanja chale, wanapokata katwa kwenye kuchanja chale hicho, unapochanja chanja chale, kunayo covenant unawekanga ya damu. Hiyo covenant ya damu unaweka inakuwa ni ya balaa. Today, as I am here today, nimekuja kuongea na mtu alienda kwa mganga na akachanja chale. Nimekuja kuongea na mtu ambaye alimwaga damu mistake, alimwaga damu. Kuna watu walimwaga damu zao, wengine wako wanajua nini kinaendelea, lakini alichukuliwa na akaambiwa mwake ufanye mwake damu. Lakini sikiliza my brother, my sister, ile damu ya Yesu Kristo, jinsi tulikuwa tunasherehekea Good Friday na Easter Monday, ilikuwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu pale msalabani. Hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagwa msalabani, ndio leo nimeleta damu ya Yesu Kristo. Wachana na hiyo damu ulienda kwa mganga na ukapakwa, ama ukachanjwa chale na zikawa umeachwa. Kuna covenant uliweka na mganga, ndio maana usiku ukilala unaotaka ndoto mbaya. Kuna watu mpaka leo wako na maisha magumu, walikuwa na were very rich, watu walikuwa ni matajiri, lakini sababu ya damu ilimwagika mbaya, kwa sababu kuna damu iliendaga vibaya. Covenant, they make a covenant with the devil. Unapofanya covenant na shetani na kwa covenant ya damu, mambo unafikiriaga kwamba itakuwa mazuri, lakini baadaye inaharibika. Kuna watu walifanya covenant ya damu. Kuna wanaume wamefanya covenant za damu. Kuna wamama walifanya covenant ya damu. Kuna vijana wa Gen Z wamefanya covenant na damu. Kuna kijana pale nyumbani alikwenda, kuna jamaa fulani rafiki yake, na akamwambia vizuri, tunataka kuwa tajiri, lakini baadaye kijana akamwambia, ninataka twende mahali nikakuonyeshe venye utakuwa tajiri. Baadaye wakati anaambiwa angalia kwenye kioo, aliona sura ya mama yake. Alipokuwa anaona sura ya mama yake, baadaye kidogo mama akageuka akawa ni mgongo. Kumbe mama, damu ya Yesu Kristo imemfunika mama. Baadaye kumbe damu ya Yesu imemfunika. Kijana alipokuwa anaendelea na kukata sasa, mama ikageuka kukata mama, mama ilimgeukia yeye. Baadaye akiwa anatembea akapata accident. Alipopata ile accident, nini kilichoendelea later? Baadaye ikawa ni mazishi. Kijana yule alimpeleka kule na akaja kutoboa siri na akasema alikuwa na sacrifice mama yake. Ni watu wangapi wamesacrifice watu wao? Kuna familia nyingi ambazo unaona watu wamejenga manyumba za kifalme. Ni watu wangapi wamesacrifice watu wao kwenye damu za kicovenant? Mtu alienda akaweka agano ya damu. Ni wapi uliweka agano ya damu? Ni wapi ulienda ukaweka agano ya damu? My brother, my sister.
Ni wapi ulienda ukaweka agano ya damu? Agano ya damu uliweka wapi? Maybe kuna maisha unapitia magumu, kuna vitu unavyofanya haziendi vizuri, kumbe ni agano ya damu ilifanyika mahali, kumbe ni agano ya damu ilifanyika na wewe hujui. Maybe kuna vitu vinafanyika na hujui what happened. Let me tell you, my brother, my sister, kuna hiyo agano ya damu iliyofanyika. Ni nani alifanya agano ya damu? Ni nani alifanya agano ya damu in your family? Na maisha imebadilika. Mlikuwa matajiri kwenu, lakini mambo yamegeuka. Ile roho ilikuwa ya utajiri ilienda wapi? Ile roho ya utajiri ilienda wapi? Kuna watu wamefanya agano ya damu. Hii agano ya damu umefanya na wewe ambao ulikufa. Kuna wazee wazazi wetu wengine walifariki, maybe your father or your mama aliaga dunia, na leo the Bible says Maombolezo 7 na Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi na wako tena, na sisi tumechukua maovu yao. Na unapitia ambao ile maisha unapitia, ile mambo unapitia sasa ni ya wazazi wako walitenda vitu ambavyo vieleweki, walitenda mambo ambayo ni mabaya, na leo umechukua maovu yao. Maybe unang'ang'ana na maisha. Baba yako kuna kitu alitenda, wazazi wako kuna jambo walifanya, na mambo imeharibika. You don't know what to do. Nisikilize kwa makini. Damu ya Yesu, sikiliza. Yesu damu yake inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Wapigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele popote pale ulipo. Na hata kama usikilizaji wa ubiri, nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Hiyo damu ya mwanamke, wengine umeafya mimba, hiyo mimba inakudai. Wengine walitoa mimba, hiyo mimba wao mtoto au watoto wanakudai. Huyo mtu ulimuua, hiyo damu inakudai. Huyo mtu ulimkata shingo, hiyo damu yake inakudai. Wakati Kaini aliua brother yake, wakati Kaini aliua brother yake Abila, damu ikamudai. Nisikilize kwa makini. Ulienda ukaoa mtu ukachukua mchanga yake, ulienda ukaoa mtu ukachukua shamba yake, hiyo damu inakudai, my brother, my sister. Uliua watu ili uchukue mali zao, hiyo damu inakudai. Hiyo agano ya damu, hiyo damu uliua mtu ukachukua shamba yake, eti ukachukua mali yake. Mwingine alienda akaua mwanaume eti achukue mke wake, hiyo damu uliua mke wa mtu, hiyo damu inakudai. Uliona mwanaume akiwa na pesa, ukaona jamaa ako vizuri na pesa, ukamwekea dawa na akanywa na akafa. Ulimwekea dawa kwenye hiyo juice ama ukamwekea ndani ya pombe, hiyo damu yake inakudai. Nisikilize kwa makini, damu ya Yesu Kristo inanena mema. Njoo, njoo leo nikuondolee agano ya damu kwa jina la Yesu. Hiyo damu ilimwagika, damu ya Yesu Kristo inanena mema. Leo nimekuletea damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo nikatawale Karashi. Damu ya Yesu Kristo nikatawale Karashi. Damu ya Yesu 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 nikatawale kwa manyumba za watu. Damu ya Yesu nikatawale kwa kina Kendi. Damu ya Yesu nikatawale kwa kina Nyambura. Damu ya Yesu nikatawale kwa kina Mwende. Damu ya Yesu nikatawale kwa kina Mwendwa. Damu ya Yesu nikatawale kwa kina Loitipika. Damu ya Yesu ikatawale kwa kina Peter. In the mighty name of Jesus. Wewe ambaye umekuwa hapa na maybe unasikiliza sauti ya nabii wa Bwana, na kama kuna kitendo ulifanya inahusu na damu, njoo nikuombee damu Yesu ikuwe ndani yako. Unasikiliza injili hii leo, ndio mwisho wa hiyo ya damu. Kesho nitakuja na nyingine. Nisikilize my brother, my sister, nimebakisha only one day, na siku ya kesho nitakuwa ninaondoka nikienda kwa Mwaura. Maybe wewe utafika kwa Mwaura kabla ya usiku kucha, unaweza kufa. Sikwambia utakufa, lakini kuna damu inaongea, kuna damu inaongea.
Damu ya Abeli, damu ya Abeli inaongea, damu ya Abeli inaongea, damu ya Abeli imeongea. Maybe kuna agano ilifanyika, kuna wanawake wana afya mimba, hujui nini kinachoendelea. Leo nimekuja na damu ya Yesu Kristo na ikanene mema ndani ya maisha yako. Damu ya Yesu ikiingia na family, damu ya Yesu ikiingia kwa maisha yako, damu ya Yesu ikiingia kwa ya business, vitu vinabadilika. Ni nani aliona kwamba mambo itaenda venye ilivyo? Nisikilize kwa makini. Hii damu ya Yesu ninazungumzia ni damu ya Yesu inaonena mema. Huyo mama akaleta nyungu kwa sababu damu ya Yesu anahitaji. Alisema alienda kwa mganga na akapewa ili amalize vitu ili apate na utajiri, lakini ilipokuwa ninaomba tunapasua pasua hizo nyungu zake, akasema mtumishi wa Mungu nitaileta, lakini usinitaje jina kwa watu. Leo nimekuambia kwamba damu ya Yesu Kristo inanena mema. Hiyo damu ya Yesu Kristo, wewe Yesu Kristo unafurahia damu yako Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa wamama, inanena mema kwa huyo mzee, inanena mema kwa wanairuthia, inanena mema kwa watoto, inanena mema kwa maeneo haya. In the mighty name of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Oh yes.
The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu, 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 damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema in your family. Damu ya Yesu inanena mema in your life. Damu ya Yesu inanena mema in whatever you are doing. In the mighty name of Jesus Christ. My brother, my sister, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Lipakatalabu.
Yes.
Likalebo shaliba. Landelebo yalabuka.
Lamas.
Lesetelebo ziliba. La kalabo yeteleba. La maselebo yandeleba. Lekatelebo ziliba. Landelebo ziliba baba. La katalabo ziliba. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa damu yako. Asante Yesu kwa damu yako ambayo inanena mema Mungu. Tunashukuru Yahweh, tunasema ni asante. Onekana Yesu na ukainuliwe. Kama uko mbali unaweza karibia hapa tuombe na Mungu anakuwa pamoja na wewe. Ambao unasikia kwamba unaweza karibia tuombe, wewe karibia tuombe, alafu tutakuwa tunamaliza na Mungu atakuwa anaonekana. Karibia kwa haraka sana, nataka tuombe na Mungu aonekane kwako. Karibieni, msiogope mtu. Ya wengi labda wanaogopa mchungaji ama wanaogopa mwenye mnaendaga naye kanisa, usionekane hapa tukiomba na wewe. Watu wengi wamehadharishwa maisha na wachungaji. Kama pastor wako alikuambia kwamba ukiona crusade mahali usiendage.
Nitile.